Rehema ametenda. Ninafikiri na kwenda kukamilisha nusu karne. Kwa hiyo leo lazima waandishi wa habari mseme happy birthday Kisugu, mimi nasema happy birthday to me. Lakini leo imekuwa ni siku ya kipekee kwangu. Ukiachia happy birthday siku ya kuzaliwa, lakini pia natimiza miaka 27 ya ndoa yangu. Miaka 27 ya ndoa yangu. Moja ya ndoa katika ambazo zilizokuwa na mafanikio makubwa, moja ya ndoa yangu. Unapozungumzia ndoa yangu, nimeoa mwaka 1997. Sasa hivi utanosha maiki bwana.
Happy birthday to
You. Happy birthday to you. Happy birthday Elie Kisugu. Happy birthday to you. Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Mimi naamini kwa uwezo wake tunakutana, tunafurahi kama hivi tunazungumza. Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru yeye, lakini bado pia tuendelee kumuomba aendelee kutulinda, aendelee kutupa afya njema. Kufikisha nusu karne si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa mapenzi yake. Lakini pia nimezungumza kwamba ndoa yangu leo inatimia miaka 27. Shekhe, wewe mbona unashangaa shekhe?
27.
1997 shekhe, 97 naoa. Wewe bado uko shule. Na bahati nzuri moja ya ndoa ambayo imekuwa na mafanikio sana. Nimepata familia na watoto watano. Mama yao ndo huyo huyo, baba yao ndo mimi shekhe. Hamna.
Pengine Sheikh Kisugu, tuanze hapa. Jana mlipata ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Ila stori kubwa ikawa kumchangia Ladack Chasambi. Maana yake upande wa pili wataka kumchangia, ila nyie mkalifanya hilo kwenye uwanja wenu wa KMC Complex.
Ya, mimi nafikiri kwamba kilichotokea kwa Chasambi siku tatu nne zilizopita kila mmoja ambaye anajua. Kijana wetu alipitia katika wakati mgumu sana. Sisi kama my friends wa Simba, kama mashabiki wa Simba, tuliamua kupambana kusimama naye ili kuhakikisha kwamba hawezi kutoka katika reli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amemwezesha, amempa moyo wa ujasiri. Nafikiri jana mmeona namna ambavyo performance yake ilivyokuwa nzuri na moja ya jitihada kwenda kufunga midomo ya wale watu. Mungu alimjalia pia katika magoli matatu, pia naye alihusika kufunga goli moja. Kwa hiyo kwetu ilikuwa jambo jema, kwetu ilikuwa jambo zuri kumuona kijana wetu anarejea katika level yake na anaendelea kuipambania Simba. Lakini lazima niseme, nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Jana Chasambi wakati anafunga goli, nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba hususan ma giant wale waliokwenda kushangilia naye wameonyesha namna ambavyo wameunga mkono na kumsupport na kuendelea kumpa moyo kuipambania timu yetu. Ni jambo litakuwa zuri, ni jambo jema kuona namna ambavyo wachezaji wanashirikiana. Nafikiri kila mmoja ameona. Kikubwa sisi kama mashabiki wa Simba kuna jambo kubwa tumejifunza kwa Ladack Chasambi jana. Moja, lazima tukubali mpira ni mchezo wa makosa. Na siku zote nawaambia wachezaji wanapokwenda kukosea kwenye mpira wakaamini kwamba tumefanya kosa, haitajiki kuinamisha kichwa chake chini. Maana yake unapoenda kuinamisha kichwa chake chini hakwendi kufuta lile kosa ambalo tayari umeshafanyaje, umeshalifanya. Ni kunyanyua kichwa, ni kwenda kupambana, kwa maana kwenda kuwasaulisha wale watu ambao wanaamini kwamba wewe ulikwenda kufanya kosa.
Elie Mpanzu jana anafungua ukurasa wake wa mabao.
Mimi nafikiri ilikuwa tunasubiri muda, tuna wakati kwa Elie Mpanzu. Kufunga kwa Elie Mpanzu ilikuwa sio shida. Mechi ya mwisho Mpanzu kabla hajaja Simba alipokwenda kufanya training Genk, nendeni mkaangalie rekodi, alifunga magoli matatu. Alifunga magoli matatu kwenye mechi ya kirafiki.
matatu
Kwa hiyo mimi uwezo wa Mpanzu na kufunga wala sikuwa na pressure naye. Naamini ilikuwa anahitaji muda na wakati tu. Wakati jana umewadia, muda jana umefika, tunamshukuru Mungu Mpanzu amefunga. Mimi naamini atakwenda kufunga zaidi.
Mlikuwa mna hali gani badala ya kushika nafasi ya pili, ni hali kileleni huko mtaani wenu?
Hatukuwa na hali ya maumivu kwa sababu tulijua wakati ni muda tu. Tulikuwa na wakati mdogo tu wa kusubiri. Jana niliwahi kusema siku zote tuliamini mgonjwa wa pumu hawezi kukaa juu ya kileleni. Kwa sababu juu ya kileleni moja kuna asili ya baridi. Ukiwa na maradhi ya pumu huwezi kukaa. Nilizungumza jana haya na leo nitaendelea kuyazungumza. Tulikuwa hatu wote tulikuwa tunasema jambo ambalo tulikuwa tunalijua. Uwezo wa Dar es Salaam Young Africans tuliuona na tuliona kwa ubora wa ligi hakuna haki timu ambayo haina uwezo kukaa juu kuongoza, na tuliamini uwezo wa Dar es Salaam Young Africans na ushindani wa ligi haiwezi kuongoza kwenye hii ligi.
Kwa ushindani wao.
Ushindani uliopo kwenye ligi ya NBC na kwa namna ambavyo mtani nilivyomuona nyuma mwiko, niliamini kwa uwezo aliokuwa nao hana haki ya msingi wa kuongoza ligi ya NBC.
Mpinzani wako ni nani wewe Kisugu?
Pale alikaa kwa muda, maana yake muda ulivyotimia amefanyaje? Ameshuka. Na kwa bahati mbaya waandishi, hili sipendi kulizungumza. Sisi tulijishusha wenyewe baada ya kwenda kupata nini? Suluhu.
Mlishuka wenyewe.
Tulishuka wenyewe.
Wenyewe.
Sasa naamini tulishuka, tulikwenda kuchukua maji na maziwa kugonga. Baada ya kushuka chini tukapata maji na maziwa tukagonga, tukarudi nafasi yetu.
Vijana wamewalipa, wanazidi kuwalipa.
Yaani vijana wetu tunazungumza
Usajili, ingizo la vijana unazidi kuwalipa Simba Sport Club.
swala la usajili, mimi naamini kwamba hakuna timu ambayo ilifanya vizuri kwenye usajili Afrika Mashariki na Kati kuizidi Simba. Na ndio maana mpaka leo ubora wa usajili wa Simba Sports tumekwenda kusimama kwenye Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo iko katika shirikisho barani Afrika. Huu ni ubora ambao Simba tuliokuwa nao wa kikosi. Sisi tuna ubora katika sehemu zote nne kuu za mpira. Mpira na sehemu nne kuu. Moja, management; pili, team; tatu, technical bench; nne, mafans. Sehemu zote Simba tuko bora. Na ndio maana hii leo ubora wetu unadhihirishwa na msemaji wa Dar es Salaam Young Africans nyuma mwiko Ali alizungumza. Nyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Alisema Simba sehemu ambayo lojidaia tu ubora wao umebaki kwenye renki ya nini? Ya kafu. Tunakwenda kuikata hiki kichaka, sisi tunachukua nafasi ya 5. Sasa ubora kama anajua Ally Kamwe wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe mtangazaji vipi unashindwa kujua ubora wa Simba Sports? Msemaji wa Yanga alitamka, aliongea nanyi waandishi wa habari, hamkuwepo airport. Hakusema. Sasa leo nakutaka kuuliza, tumekaa pale kwa ubora wetu ambao hata Ally Kamwe anaujua.
Fadlu ameonekana kuimarisha sana hususan safu ya ushambuliaji. Unamuona Elie Mpanzu Kibisawala, kuna vitu ameongeza. Kibu Dennis Prosper hayupo, ila Simba Sport Club inazidi kufanya vizuri. Unaangalia vijana namna wanavyocheza, consistency ya timu inaonekana sasa. Fadlu ndio yule mwalimu ambaye Simba Sport Club mnaenda kutoa ubingwa sasa wa NBC kwa misimu mitatu mliokosa.
Mimi naamini moja katika makocha bora hivi sasa katika bara la Afrika lazima mzungumzie Fadlu. Na mimi naamini Fadlu anakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu.
Fadlu
Anakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu kwa ubora wake. Naamini ametengeneza timu ambayo ina mizani, misimamo kwenye mzani standard kabisa. Moja, naamini Simba ndio timu pekee kwa sasa kwenye bara la Afrika si tegemezi ya kumtegemea mchezaji kwenye timu. Si nimeeleweka vizuri?
Sawa.
Ndio timu pekee mwalimu ametengeneza timu haina tegemezi ya kumtegemea mchezaji mmoja kwenye timu. Leo hii Simba wakiingia uwanjani wakimwona Kibu Denis yupo, wanajua kabisa atakayekuja kufanya kazi atafanya kazi kama Kibu Denis ambaye atamtaja Chasambi. Akimwona Debora Fernandez hayupo, atakwenda kumtaja Fabius Mwamba Ngoma yupo. Maana yake mwalimu amekwenda kutengeneza timu standard ambayo si tegemezi kwenda kumtegemea mtu. Ziko timu zinategemea mtu.
Timu gani hizo Kisugu?
Zipo. Akikosekana fulani maneno yanaanza kama dada zangu wa Kizaramo wanapoamua kukuna nazo wanakaa kwenye chini ya kibao. Kuna timu yana maneno nafikiri dada zangu wa Kizaramo wanapoamua kukuna nazi hususan ikiwa kavu kwenye vibao vile.
Ndio maana wanasema mechi zao mnazicheza.
Jana sisi tumecheza mechi yetu. Juzi wamecheza mechi yao. Kwenye mechi yao sisi mchezaji wetu gani alikuwepo?
Nasema nje ya pitch.
Wamecheza wenyewe. Juzi nendeni mkamuulize jemedari walivyokwenda kule kulinda uwanja, akawaambia sisi jeshi tuna mamlaka kulinda nchi. Kama tuna uwezo wa kulinda nchi, kitushinde kiwanja cha pichi mita 100, nyinyi nendeni tutalinda wenyewe.
Kwa alilinda.
Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani hapa jemedari?
Alikuwa anamaanisha kwamba wao wanajeshi wana uwezo wa kulinda. Ndugu yenu alienda kajitia kimbelembele, yaliyomkuta mimi najua, nendeni mkamuulize amekukuteni nini godi yangu alivyokwenda kule.
Mazito hayo.
Picha ninayo yuko pekupeku.
Kumbe mpaka dakika 90 ziishe kuna mambo mengi.
Picha ninayo kavaa pensi. Picha ninayo kabaki na singlendi. Huo unacheza na wanajeshi.
Tena Nickson Nangu.
Hatari.
Lakini badala ya mchezo wa jana Ally Kamwe aliposti Na kumweka yule shabiki wa klabu ya soka JKT Tanzania ya kwamba haelewi hawa nao wasimanga. Unaweza ukaanza kuwasimanga ukajikuta unakusimanga jeshi.
Kusimanga ni neno ambalo linaendana na siri. Lakini yule bwana yeye kusimanga alikuwa anamtafuta hali, alikuwa hamuoni. Na ngoja niwaambie waandishi, niwape kitu kimoja kidogo sana, nafikiri watazamaji wenu watakielewa sana leo. Viumbe vyote duniani unavyoviona usivyoviona ameviumba Mwenyezi Mungu. Lakini katika viumbe vyote alivyoumba Mungu duniani, kiumbe kimoja ndio jeuri alimjeulia Mungu akamwambia mimi wewe siwezi kukutii. Anaitwa Shetani. Upo shehe?
Nipo shehe wangu.
Shetani alionyesha jeuri ya dhahiri kumjeulia nani? Mungu. Lakini ngojeni niwape faida. Kuna muda shetani akikaa akitulia anakiri kwamba Mungu ana uwezo mkubwa kuliko yeye shetani.
Hiyo kodi hiyo. Hiyo kodi ngumu sana leo.
Tupe kodi hiyo Kisugu.
Hiyo kodi ngumu sana leo yangu.
Kuna muda shetani akikaa akitulia anakiri ndani ya nafsi yake kwamba Mungu ana uwezo mkubwa kuliko mimi shetani.
Kwa upande wa pili wanakili.
Siku moja katika kiimani, shetani katika kutembea jua lilimpiga sana. Samahani kidogo eh? Nataka watu wajue na ikodi kama teni.
Na ikamata vizuri.
Shetani jua lilivyompiga, shetani akaamua kukaa chini ya mwembe kupata ubaridi. Shetani ubaridi ulivyompigia akaona da, leo chini ya mwembe ubaridi kama huu, hiyo pepo inakuwaje? Bahati mbaya na bahati nzuri Nabii Musa anapita katika ile eneo. Shehe upo?
Nipo.
Alivyopita katika eneo, shetani anamtuma Nabii Musa, kwa sababu wewe una uwezo mkubwa wa kuongea na Mungu, nenda kaniombee kwa Mungu anisamee, siwezi tena kumjeulia ili nipate pepo, kwa sababu kama mti inatoa hewa kama hii, pepo itakuwaje? Nabii Musa anapeleka maombi kwa Mungu. Mungu anatoa masharti, anamwambia Musa, nenda kamwambia shetani akitaka nimsamee basi amwabudu nani? Adam. Sikilizeni balaa hilo.
Elimu.
Adam mwabudu. Musa, shetani anakwenda kupewa taarifa marejeo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Shetani anajibu, anamwambia Nabii Musa, Mungu wako yuko sawa sawa, sikumwabudu Adamu akiwa hai, nimwabudu leo akiwa amekufa. Shehe, kodi hiyo.
Hiyo kodi hiyo yangu.
Akumwabudu?
Shetani akiwa hai atamwabudu akiwa amefanyaje? Kwa hiyo lendeneni, lazima mujue kuna muda mwingine shetani anakubali uwezo wa Mungu, isipokuwa hawezi kusema.
Wanakubali uwezo.
Hakuna mwana Yanga duniani asoamini na kukubali uwezo wa Simba.
Simba ni bora kuliko wao kwa sasa hivi.
Ndani ya nafsi zao wanajua hizo.
Hata pia msemaji Ally Kamwe anajua hivyo.
Kwani yeye hakusema kwamba Simba wanajidai kwa sababu ya ubora wao katika bara la Afrika tunaenda kukata kuwashusha? Kusema
Sema.
kuna muda shetani anakubali ya Mungu.
Ndio maana hawa wanalia na marefa. Wasema marefa wakichezea upande wa pili mnabebwa sana na marefa. Kuna favor ambayo unaipata asilimia kubwa.
Hakuna ukweli wote. Mwandishi, nani anajua ubora wa Simba? Nani anajua ubora wa Simba?
Inaonekana.
Sisi tunashinda kwa sababu ya ubora wetu. Mimi naamini sana katika maamuzi ambayo yanafanyika na waamuzi hawa. Na moja katika waamuzi ambao mimi na appreciate sana wa Tanzania kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Kuna muda lazima tuzungumze katika ukweli, mwenye haki tuwape haki zao, sio tunawasema pale ambapo hawastahili kusemwa. Ukitaka kujua ubora wa waamuzi hawa, nendeni mkawachukua waamuzi wa Ulaya mwalete. Wasiwe na VAR, wasiwe na chochote, wapewe tu firimbi wakafanye maamuzi katika sekunde moja, muwaone namna ambavyo watakavyokuja kuboronga.
Uvumilivu nao
Leo hii ubora wa waamuzi wetu hawana vyovyote ambavyo chombo chochote kinacho wasaidia, tofauti na waamuzi ambao wanachezesha katika mabara, katika nchi ambazo zilizoendelea. Leo kuna waamuzi Ulaya akina Webu wanasaidiwa na waamuzi wenzao akiwa nje, akikosewa anapigiwa simu anaambiwa bwana umefanyaje? Umekosea. Leo Arajiga anasaidiwa na nani nje?
Na Faith Official.
kabisa.
Anayo simu ya kumpigia kwamba hapo umekosea. Teknolojia hiyo sisi bado. Kuna muda wengine tunazungumza kweli tunalaumu, lakini sisi wanadamu wenye akili timamu tukae, tulete busara na hekima. Kuna muda lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa wanayofanya waamuzi hao.
Kwa hiyo Kayoko naye katika mechi dhidi ya Simba.
Inawezekana pia naye akasifiwa. Yawezekana makosa aliyofanya, kama tungekuwa na teknolojia angekwenda kumsaidia.
Lakini VAR sililetwa.
VAR ipo na watu wako kwenye training sasa hivi ya VAR, kwa sababu haiwezi VAR kwa kurupuka watu waendelee kuifanyia kazi hali ya kuwa watu hawajakuwa na uzoefu. Inawezekana mechi moja ndani ya siku mbili haijafanyaje, haijaisha. Lakini niwaambieni, tuzungumze ukweli, kuna muda lazima tuwapongeze waamuzi hawa. Leo wenzetu wamepata sera, wenzetu wamepata wakati. Wao wakikaa chini tu tayari kelele zinaanza za waamuzi, lakini mbona wakikaa juu hawapigi kelele waamuzi? Sisi tumekosa ubingwa miaka mitatu, tumeshikana uchawi wenyewe kwa wenyewe, hatujawahi kushika waamuzi, hatujawahi kuwadhalilisha viongozi wa chama cha mpira wa miguu, wala hatujawahi kuwagusa viongozi wa bodi ya ligi. Ziko propaganda zinatengenezwa. Na niombe chama cha mpira, nimuombe sana rais, nimuombe sana katibu ndugu yangu Wilfred Kidao. Kuna muda mwingine lazima tutengeneze kanuni za kuweza kuwadhibiti mashabiki vikaragosi hawa.
Mashabiki
Vikaragosi.
Kina nani hao Kisugu?
Wako mashabiki vikaragosi wamevamia mpira.
Wakina nani Kisugu?
Leo hii tunaamini baadhi yao wanafanya vitu ambavyo havistahili kufanywa. Leo kiongozi akipanda ndege akienda zake Misri kutembea, anaambiwa amekwenda kwa fulani kwenda kuchukua hela. Sio sawa. Lakini kibaya zaidi, nanyi waandishi wa habari mnachangia, mnaamini kwamba vikaragosi, lakini maiki mnawapelekea.
Kuna uhuru wa maoni.
Kuna muda mwingine ili kujenga mnatakiwa mwachane na vikaragosi hao. Wewe mjui kikaragosi?
Mimi simjui Kisugu.
Si mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga na kikaragosi.
Kwanza karagosi unakijua? Hebu nipe sifa moja ya kikaragosi nikupe ofa.
Kipo lipo tu. Kila zurura zurura kinatembea tembea.
Ndio maana anatembea makumbusho pale.
Lazima niseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna muda lazima tuwapongeze waamuzi hawa. Ni kweli nakiri kuna muda mwingine unakosea, lakini kuna makosa ya kibinadamu. Mashabiki wa Simba nawapongeza sana. Wamekuwa si watu kulalamikia sana waamuzi pindi endapo timu yetu inapokwenda kufanya vibaya. Sema siku zote, mimi naamini kaka yangu Almas Kasongo atanielewa vizuri iko siku. Yeye ndo msimamizi, yeye ndo mwenye dhamana, mwenye ligi yake. Lazima tuandae kanuni za kudhibiti vyombo vitu hivi.
Taratibu.
Tunaongoza ligi kwa ubora sisi, si kwa sababu ya waamuzi. Sisi tuna wachezaji bora akina Chasambi. Mchezaji gani wa Dar es Salaam Young Africans kwa performance yake, kwa uwezo unaweza kumlinganisha na Chasambi?
Chasambi mwenyewe alisema ni Max Nzengeli ndio role model wake.
Role model, mimi nimesema uwezo.
Kuna Mzize pale, top scorer wa ligi.
Mzize jezi zake zimeandikwa mgongoni Mzize, na jezi iliyoandikwa Chasambi, ipi inauzika?
Upande wa pili inauzika Chasambi.
Nimesema inauzika ipi?
Upande wa pili Chasambi.
Kwa hiyo Chasambi anakuwa bora kuliko
walifurahishwa na
Braza, nimesema sasa hivi itungike jezi imeandikwa Chasambi, itungike jezi imeandikwa nani umesema?
Mzize.
Nani, jezi gani itauzika?
Upande wa pili ya Chasambi.
Jezi gani itauzika? Sijakuambia upande.
Chasambi.
Kwa nini? Kwa sababu Chasambi ni bora.
Kisugu, tumalize na hili hapa. Kwenye posti yako ulishawahi kuposti na ukazungumzia kuna mtu fulani alikuwa akizungumza na kusema ya kwamba wewe unakubali kuwa ni chawa. Anapozungumza shabiki mwingine alizungumza jibi fulani, siwezi kuzungumza.
Mimi kweli ni chawa tena Pro Max.
Pro Max.
Nyinyi mmesoma Kiingereza, hii Pro Max mnajua maana yake? Yaani mimi ni chawa nimepitiliza. Lakini niseme tu kwangu mimi kulala na njaa hakupelekei kuondoka sifa ya baba kwa sababu nimelala na njaa. Sifa ya Simba kwangu hawezi kupotea kwa sababu Simba imefungwa na timu fulani.
Sifa mchezaji wa Simba kwangu mimi haipotei kwa sababu kuna mistake ya football amefanya, amesababisha timu kupoteza pointi. Basi mimi sifa hiyo ndio ipelekee kwamba mchezaji wa Simba siwe bora kwangu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Pia ameenda mbali zaidi akisema
Sheni, achie mic kwanza. Wewe utasema, achie mic Sheikh. Baba mwenye busara, baba mwenye hekima, mtoto mwenye busara, mtoto mwenye hekima hawezi akaweka hadharani madhaifu ya familia mbele za watu kwenye vijiwe vya kahawa.
Hiyo kodi sana hiyo.
Kauli yako inamaanisha nini Kisugu?
Baba mwenye hekima, baba mwenye busara hawezi kuzungumzia madhaifu ya mtoto wake kwenye vibanda vya kuuzia chipsi, kwenye vibanda vya kuuzia karanga. Jambo la kifamilia huzungumzwa kifamilia,
Sio kutoka nje.
Pin code hizo.
Hizo kodi ngumu.
Jambo la kifamilia huzungumzwa kwenye familia. Mimi naamini na nakiri mbele ya mike, kuna muda management ya Simba inakosea.
Kuna muda
Nakiri kuna muda wachezaji wa Simba wanakosea, lakini kwa sababu busara na hekima inaniongoza, najua namna ambavyo kuwafikishia jumbe. Tafuteni Shomari, niliongea naye kwenye simu baada ya tukio la Chasambi. Mimi tafuteni Shomari, niongea naye. Yes. Mtafuteni Shabalala, niliongea naye. Na sio mara moja wala sio mara mbili. Mtafuteni Mzamiru, niongea naye. Sio mara moja, sio mara mbili. Simba haijengwi kwa maneno ya kejeli kwenye radio. Simba haijengwi kwa maneno ya kejeli kwa online media. Simba itajengwa kwa mwana Simba akiongozwa na busara na hekima. Guys, mimi ni Simba.
Mpe neno.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Kadi yangu 052 68. Nitaipenda Simba kipindi cha shida na nitaipenda Simba kipindi cha raha. Shida inayokuja, tafakuri inayowaza, hawa wangekuwepo miaka ya nyuma, Simba ingekuwepo. Nendeni mkasome historia 88 89, wakati wanaitwa ligi daraja la kwanza, bingwa Coastal Union ya Tanga, Simba inatakiwa kutemka daraja. Vizazi hivi vya Facebook, vizazi hivi vya Instagram, vizazi hivi vya Twitter. Mama wa Demwai amekuwa moja muhimili, mshabiki imara wa Simba Sports, halali mchana, halali usiku, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Na imani Mungu atakuwa shahidi. Jana asubuhi alinipigia simu, naamini sasa hivi yuko nje ya Dar es Salaam, aliniambia Kisugu, leo wewe nenda kwa furaha, Prison anakufa goli 3. Mimi naamini mama alikuwa mtabiri, utabiri wake umekwenda vizuri kweli, goli 3 umezipata. Na moja ambacho yule mama alichonishangaza, niseme katika waandishi wa habari, aliniambia leo nenda kwa mara ya kwanza kashuhudie Mpanzu anafunga. Anafunga. Hongera sana Mama Doris, ulichonieleza kimekwenda kutokea. Kikubwa kwangu ni kuombe dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, aendelee kukulinda, tuseme amin.
Keki ipo.
Keki ipo Sheikh.
Keki wapi hiyo?
Keki Kongowe. Yaani wewe mwenyewe unalikimbia jua. Unaniacha mimi bwana.